Ziara wilaya ya Temeke, tumeangalia maeneo makubwa manne: sekta ya afya, miundombinu kwa maana ya mifereji, swala la elimu, lakini na mwisho uwezeshwaji wa vijana kiuchumi kama ambavyo maelekezo ya ilani yanavyotaka iwe. Nikianza sekta ya elimu, tumefanya uzinduzi wa madarasa 124. Mtakumbuka baada ya matokeo ya darasa la saba wanafunzi wengi walikuwa hawana sehemu ya kwenda, maana yake vyumba vya madarasa, na katika wilaya ya Temeke ni takriban watoto wasiopungua 5,000. Na mkakati uliokuwepo ni kwamba kila wilaya ijenge madarasa yake, na ukisema unajenga madarasa haitakuwa na maana kama hakuna viti na meza, na haitakuwa na maana kama hakuna vyoo. Leo tumezindua wilaya ya Temeke ambao wamekuwa wa kwanza na wa mfano kwa kutimiza kujenga madarasa 124 kwa own source yao takriban zaidi ya bilioni 3, kuweka madawati 7,100 karibia 76, lakini pia kuwa na matundu ya vyoo zaidi ya 124. Kwa katika sekta ya elimu tumejionea kwamba kasi ni nzuri na maandalizi mazuri, si tu kwa ajili ya wanafunzi wa form 1 bali hata endelevu. Na tumeona pia mwitikio wa wanafunzi wa form 5 na form 6 kurudi shuleni wilaya ya Temeke, na zaidi ya asilimia 98 wanafunzi wako shuleni. Kwa nachukua fursa hii kuwapongeza sana wanafunzi na wazazi wa wilaya ya Temeke kwa kufanya kazi zote mbili: moja, kuungana na serikali yao kupitia manispaa, lakini ya pili, kuitikia wito wa kurudi masomoni na kuendelea na maandalizi ya mitihani kwa wale ambao wanakabiliwa na mitihani. Na pili, tumeangalia swala la sekta ya afya. Tumeona kuna takriban ya vituo au zahanati 5, mbili zikiwa mpya na tatu zikiwa kongwe. Nikisema kongwe, tena na kongwe zenyewe zingine zimeshaboreshewa mazingira yao, ikiwemo na ile Mbagala Round Table. Lakini katika hizi mpya tumeona kwa ndugu zangu pale Buza, sasa wanakwenda kuwa na hospitali kubwa ya kisasa yenye uwezo wa kutoa huduma zote, ghorofa mbili. Lakini tumejionea kwa upande wa Yombo Vituka pia kuwepo na hospitali kubwa ya kisasa tena yenye uwezo wa kuhudumia watu wasiopungua 2,000 kwa siku. Ni jambo moja kubwa la kujivunia linaloleta takribani ya hospitali au vituo vya afya vitano vikubwa vinavyoweza kufanya hata operation. Kwa tuko kwenye hatua za mwisho za kumalizia ili wagonjwa waendelee kuhudumiwa, lakini maeneo mengine tayari huduma zinaendelea kutolewa. Lakini hapo hapo nimempongeza mkuu wa wilaya na mkurugenzi kwa kazi nzuri ya ukusanyaji wa mapato, jambo ambalo limeshakwisha kuwapatia eneo takriban heka 30. Eneo hilo tumeliomba kupitia Wizara ya Afya lilokuwa linatumika kwa hospitali yetu ya Muhimbili, na matarajio yetu ni kwamba hospitali ya wilaya ya Temeke itajengwa kwa own source. Manake manispaa yenyewe kwa mikakati yake ya kukusanya mapato imejitengea na imejiwekea uwezo wa kujenga hospitali ya wilaya bila kutegemea fedha kutoka serikali kuu. Ni jambo gumu, lakini linalostahili kupongezwa ukiona viongozi wanafanya kazi nzuri ya kukusanya mapato na kubana mianya ya rushwa na hatimaye kuweza kuleta tija katika maendeleo ya wananchi, hususan wananchi wa wilaya ya Temeke. Ifahamike ya kwamba hospitali ya Temeke iliyopo imeshapanda hadhi, imekuwa ni hospitali ya rufani. Na ndio maana katika zile mbili tunazozitaja, moja ikiwa ya Kivule ambayo ilipatikana fedha kutoka wizara yetu ya TAMISEMI bilioni 1 milioni 500, na ile ya Kigamboni ambayo na yenyewe ilipewa fedha kutoka wizarani bilioni 1.5, lakini Temeke wao wanatumia mapato yao ya ndani kuweza kujenga ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na hospitali za wilaya zinazoweza kuwahudumia wananchi katika ngazi ya wilaya na manispaa ikiwa wanazisimamia, na za rufani zikiwa zimeshachukuliwa na wizara, lakini zote zinafanya kazi ya kuwahudumia wananchi wa wilaya zote katika maeneo tunayoyataja. Jambo la tatu ni la mitaro, ambayo tumesema ya kwamba kwa hii wilaya yetu ya Temeke mvua inaponyesha ni kama ambao wilaya zingine zina changamoto. Hata Kinondoni kwa upande wa basi haya kuna changamoto hizo, upande wa Kigamboni pale Kibada kuna changamoto hizo, upande wa Temeke nao wanazo hizo changamoto. Sasa kupitia mradi wa DMDP ambao rais wetu ametutengea fedha zaidi ya dola milioni 300 Ziko fedha zilizotengwa kwa ajili ya mitaro yenye urefu wa kilomita 9. Ukienda pale Mbagala tuna mtaro, ukija hapa kwenye bwawa la Serengeti kuna mtaro na mtaro mwingine ambao ni takriban kilomita 3.7, lakini pia ukienda pale Keko kuna mtaro wa karibia mita 600, lakini ukirudi pia, kwa hiyo katika Temeke pia kuna mtaro. Kwa hiyo jumla inakamilisha karibia mitaro ya kilomita 9 ambayo tayari iko kwenye ujenzi, na nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmejionea kwamba serikali inaendelea kufanya kazi ili wananchi wapate nafuu na watoke kwenye adha kubwa ambayo walikuwa wanakumbana nayo. Adha ambayo ilikuwa inawatesa, kwa mfano tu katika mtaro wa Serengeti wenye urefu wa kilomita 3.7 ni ile adha waliokuwa wanaipata hata wanafunzi wa shule au sekondari yetu Kongwe Kibasila, ambao wote walikuwa wanapata madhara makubwa sana. Mvua ikija maji yanajaa mpaka madarasani na wanafunzi washindwa kusoma, ikiwepo na miundombinu kuharibika pamoja na madaftari yao, lakini mbaya kuliko kuongeza chachu wa mlipuko wa magonjwa kama kipindupindu. Moja ya maeneo ambayo tutafahamu Mbagala au Temeke ni moja ya wilaya ambayo imeathirika sana kipindupindu, Ilala pamoja na Kinondoni. Lakini kupitia mitaro hii tuna uhakika kwamba inaenda kuondoa adha kubwa ambayo ilikuwa inawatesa kwa kiwango kikubwa. Nimetoa wito wangu pia kwenye upande wa mambo ya kiusalama ya kuhakikisha kwamba hawa vibaka vibaka wanaoendelea kuleta picha isiyokuwa nzuri katika mkoa wetu, kwani jeshi la polisi lishafanya kazi nzuri sana pamoja na vyombo vingine vya ulinzi wa usalama na kuhakikisha kwamba mkoa wetu una amani, na nyinyi wenyewe wananchi ni mashahidi. Lakini sasa imeibuka wimbi la vibaka vibaka ambao wanaitana, wengine wanatoka baadhi ya mikoa na wengine wanatumia fursa hii ya kutembea usiku na mchana kwao kama ni sehemu ya kitega uchumi. Wanapola simu, wanapola vikoba, wengine pikipiki. Kwa hiyo tumeshakubaliana na jeshi la polisi limeshaanza kazi. Laini iliyotoa kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kila mmoja achunge mtoto wake. Nimetoa maelekezo kwa vyombo vyetu vya ulinzi wa usalama kugonga kikamilifu, na adhabu utakayoipata haina tofauti, uibe Tekno, uibe pochi haina pesa, tutakuhesabu ni mwizi kama mwizi wa Dreamliner. Kwa kipigo chako ni kipigo cha kimataifa. Ni wasii tu wale mlioamua kuacha kazi ya ukibaka, msirudi tena kwenye kazi ya ukibaka. Wale ambao mnataka kujaribu kuona muonje kama nafasi ya kazi ya ukibaka ni nzuri, onjeni kwenye mkoa huu, kwa sababu tutawakong'ota kweli kweli, na tusilaumiane. Hakuna mtu ambaye yuko tayari kuharibiwa kazi yake kwenye kipindi hiki cha mwisho. Tunafunga mahesabu. Lakini na mwisho nimetoa rai yangu ya kwamba tarehe 20 ya mwezi huu wa 6 mpaka tarehe 30, siku 10, mimi na timu yangu ya mkoa tutapita majimbo yote 10 na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuwakabidhi kazi zao, kama ambavyo umeona hapa katika mradi, katika pointi yangu ya 4. Huu ni mradi wa uwezeshwaji wa kiuchumi ambao manispaa ya Temeke imetenga 4% kwa vijana, 4% kwa kina mama na 2% kwa walemavu. Hapa tumeona vijana takriban 70 wakiwepo wa kike na wa kiume. Katika mchanganyiko huo wana mradi wao wenye thamani zaidi ya milioni 300 karibia na 50. Lakini ndani ya huo mradi wana gari lao, wana mashine yao ya kisasa yenye uwezo wa kuzalisha matofali 6,000 kwa siku. Ni mradi mkubwa na ni fursa kubwa kwa vijana. Kwa hiyo ninataka tuwakabidhi viongozi wetu wa chama waone 10% zinatumikaje. Kwa hiyo vikundi vya walemavu, vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana vitaonyesha kazi zao kutokana na mikopo ya miaka hii yote 5. Lakini pia tutaonyesha hospitali, masoko, barabara, miundombinu yote, sekta ya elimu, umeme, maji, kuwakabidhi kwa kazi ambayo tulikabidhiwa kuifanya kwa miaka mitano, tuwarudishie ili wapate nguvu na ujasiri wa kwenda kwenye uchaguzi kuonyesha kazi nzuri na ukamilifu wa utendaji katika utekelezaji wa ilani 2015 2020.
Asante sana.
Wabeja sana.
Imekaa vizuri sana.